Unless enhanced with efficiency and effectiveness. Education systems need to use the resources they get much more effectively, given that teacher salaries are normally the biggest component of education spending. Reforms that make teachers more effective are key to improving the overall efficiency of the sector. Systems need to reward teachers that improve and sustain better teaching practices. The education sector also needs to tackle low teacher motivation and high rates of absenteeism. Having more than 15% of teachers absent from school or not teaching is unacceptable. Beyond this, Ministry of Education need to build their capacity to deploy teachers equitably, ensure they have the teaching and learning material they need to do their jobs effectively, and provide the support they need to improve their teaching skills. Tackling these challenges successfully will improve sector efficiency and are just as critical as mobilizing more funding if national and continental goals for education are to be met. As a development partner, we at the World Bank stand with you at this time of human capital crisis. In addition to the Africa Human Capital Plan that we launched in 2019, we have prepared a new strategy for education in Western and Central Africa and an operational business plan for the Eastern and Southern African countries. We have also increased our financing for human capital. And our commitment to education spans several sectors, including interventions in health, social protection, water and sanitation, transportation, and other sectors that contribute to improving access and quality of new individual governments and our development partners to strengthen and sustain this team and provide global knowledge from other regions to plan and deliver tangible solutions at scale, accelerating progress in human capital development. We will also review our human capital plan to reflect the Dar es Salaam Declaration. With political will and leadership and commitment from all of you at the highest level, we can together achieve our vision with our collective leadership to make human capital the cornerstone of our country's development strategies. I'm confident that we will build strong coalitions and allocate the needed resources to ensure a bright future for Africa, a future where all girls and boys reach their full potential, grow up well-nourished and ready to learn, attain real learning in the classroom, and enter the job market as healthy, skilled, and productive adults. I want to close with a phrase that one of the panelists just said yesterday. Yes, Africa can. There's no more time to waste. Thank you so much.
Na mtazamaji wa TBC1, huyu ni makamu wa rais wa Benki ya Dunia katika eneo la Kusini na Mashariki akizungumza masuala mbalimbali. Dr. Kwaka amegusa masuala mengi, lakini akiipongeza Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu, lakini pia akizungumza jitihada za Benki ya Dunia kushirikiana na mataifa ya Afrika katika suala zima la elimu, lakini pia kuwekeza katika mtaji wa rasilimali watu. Tuelekee kwa mshereheshaji, tuendelee kile ambacho naendelea hivi sasa.
Foreign Affairs and East Africa Cooperation of the United Republic of Tanzania for her introductory remarks. Can we put our hands together as she comes to the podium?
Your Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, President President of the United Republic of Tanzania, Your Excellencies, Heads of State and Government and Representatives, Dr. Victoria Kwakwa, World Bank Regional Vice President for the Eastern and Southern Africa, Honorable Ministers, Excellencies, Heads of International Organizations and Representatives, Excellencies, Heads of Diplomatic Missions, partners from the private sector, distinguished delegates, media representatives, ladies and gentlemen. It is a great honor and privilege to stand before Your Excellencies to deliver introductory remarks on this special and momentous occasion of the 2023 Africa Heads of States Human Capital Summit with a theme, Accelerating Africa's Economic Growth, Boosting Youth Productivity by Improving Learning and Skills. That is taking place here in Dar es Salaam, the hub of peace. Your Excellencies, we gather here in recognition of the pivotal role that human capital plays in shaping the present and future of our Africa, defined as the knowledge, skills, abilities, and the health of individuals, and is the wealth of any nation. It is the driving force behind innovation, productivity, and the sustainable development. Investing in people is not only a moral imperative, but also an economic necessity. May I therefore take this opportunity to thank Her Excellency, Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the and the World Bank for affording the United Republic of Tanzania an opportunity to host it. On this note, may I, on behalf of the President of the United Republic of Tanzania, welcome Your Excellencies and all distinguished delegates to Tanzania, and in particular to this very important summit. Your Excellencies, the journey to the African Human Capital to host the summit. Preparations were then launched by Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania. Others were invited to join the government of Tanzania in preparing for the summit. We are grateful that the invitation sent by Her Excellency the President of the United Republic of Tanzania to African heads of state and the government, international partners and other stakeholders have been honored graciously. The summit is being attended physically by more than 1,000 participants representing 44 governments and other partners, and the virtual attendance through various platforms has also enabled extended participation of about 1,300 participants, making a total of 2,300 participants attending this summit. The United Republic of Tanzania values your attendance and participation, Your Excellency, in Tanzania. This positive response is a testimony of the seriousness attached to human capital development and the role it plays in boosting socio-economic growth of our continent. The summit comes at a time a global powerhouse. To achieve this aspiration, human capital development is a critical component, requiring massive and coordinated efforts by African countries and other partners. This summit is therefore a significant step towards achieving Agenda 2063 and also our pursuit to accelerate the realization of sustainable development goals. The summit provides a platform to unleash the power of human capital and the concrete commitments. With the intensive preparations and commitment, as my sister, Madam Victoria said, the political commitment that we have witnessed, we are set for a very successful summit. With these introductory remarks, it is with great humility, sir, the summit. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Hivi sasa ni zamu ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuongea na washiriki katika mkutano huu mara baada ya waziri wa mambo ya nje Stergomena Tax kuweza kuzungumza, na sasa ni Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tumsikilize.
May I request the delegates to use their translation tools, because I'm going to talk on my national language. Waheshimiwa wakuu wa nchi na wawakilishi wa wakuu wa nchi, Waheshimiwa makamu wa rais mliopo, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Waheshimiwa mawaziri wakuu mliopo, wakuu wa misafara, waheshimiwa mawaziri, Makamu wa Rais wa Benki ya Dunia Dr. Victoria Kwakwa ambaye ni makamu wa rais wa Eastern and Southern Africa. Pia natambua uwepo wa Dr. Mamta Murthi, Vice President for Human Capital Development in the World Bank, na ujumbe wote wa Benki ya Dunia mlioko hapa, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, wawakilishi wa sekta binafsi pamoja na wataalamu mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Ni furaha kubwa kuwakaribisha nyote nchini Tanzania, lakini kuwakaribisha katika ukumbi huu wa mkutano. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fursa hii adhimu ya kukutana hapa ili tuweze kujadiliana na kufikia maazimio kuhusu mada hii muhimu na nyeti kwa maendeleo na mustakabali wa bara letu la Afrika, maendeleo ya rasilimali watu. Tulipokea kwa heshima na fahari kubwa fursa ya kuwa mwenyeji wa mkutano huu muhimu na adhimu, na kwa kipekee kabisa nitambue na kupongeza kazi kubwa iliyofanywa na serikali kupitia wizara zetu za fedha na Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na Benki ya Dunia. Na vile vile nitambue mchango mkubwa uliotolewa na wadhamini wa mkutano huu kama walivyotajwa na Dr. Victoria katika kufanikisha mkutano huu. Hakika mmeutendea haki mkutano huu kwa maandalizi mazuri sana. Natambua tuna wageni wengi waliosafiri masafa marefu kujiunga nasi leo, na nitumie fursa hii kuwapa pole kwa machovu ya safari na kuwakaribisha Tanzania. Natumai mmepokelewa vyema na mmekirimiwa kwa mila na desturi zetu za Kitanzania. Karibuni sana. Vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru waheshimiwa viongozi na washiriki wote kwa kukubali mwaliko wangu na kuungana nasi katika mkutano huu muhimu unaobeba kauli mbiu inayosema kuchochea ukuaji wa uchumi Afrika, kuongeza uzalishaji wa vijana kupitia mafunzo na ujuzi, yaani accelerating Africa's economic growth, boosting youth productivity by improving learning and skills. Waheshimiwa viongozi, tunakutana leo kujadili ajenda ambayo ndiyo moyo wa mataifa yetu: uwekezaji katika rasilimali watu, hususan vijana. Mkutano wetu huu wa leo utaamua ni aina ipi ya uwekezaji unahitajika ili kuleta tija na kuchochea maendeleo ya bara la Afrika.
Hakuna muda mwingine sahihi wa kujadili haya zaidi ya huu tulionao. Kwa kipindi cha zaidi ya muongo mmoja sasa, bara la Afrika limepitia ukuaji na uimarikaji mkubwa wa uchumi au uchumi zake katika sekta tofauti. Hali hii ya ukuaji wa uchumi ilifanya bara kuja na misamiati kadhaa ikiwemo Africa is Rising, lakini pia It's African Century. Misamiati hii ilitokana na vuguvugu la harakati mbalimbali zilizokuwa zikifanyika ili kulikwamua bara letu la Afrika kutoka kwenye utegemezi wa kiuchumi. Kulifanyika jitihada za makusudi kuhakikisha bara hili linajenga uchumi zake kwa kutumia rasilimali zake ili kuweza kujiletea maendeleo. Kwa baadhi ya nchi na kanda, maendeleo haya yalionekana, ila kwa baadhi ya nchi maendeleo hayakuonekana au yalionekana kwa kiasi kidogo. Ni jambo la kusikitisha kuwa kwa baadhi ya nchi ukuaji huu wa uchumi haujachangia katika kuhakikisha wanajenga uchumi jumuishi wala kuchochea uzalishaji. Ukuaji huu wa uchumi, bado bara la Afrika limeendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile uhaba wa chakula, viwango vikubwa vya ukosefu. Ni wazi kuwa bara letu bado linahitaji mageuzi makubwa katika nyanja zote muhimu za uzalishaji na maendeleo. Na haya ndiyo malengo na madhumuni ya ajenda ya maendeleo ya Afrika tunayoitaka ya mwaka 2063 ambayo imeweka malengo 7, na hapa najielekeza kuyazungumzia malengo manne, ambayo moja ni Afrika ambayo mafanikio yake yanajikita kwenye ukuaji jumuishi wa uchumi na maendeleo endelevu. Mbili, Afrika yenye utengamano kisiasa kwa kuzingatia fikra za kimajumui, demokrasia, haki za binadamu na utawala wa sheria. Na nne, Afrika ambayo maendeleo yake yanatokana na watu kwa kutumia vipaji vyao, hususan wanawake, vijana, pamoja na kutoa makuzi bora. Na niyataje malengo haya manne ili kuona uzito na dhima ya majukumu yaliyoko mbele yetu na kutafakari ni aina gani ya uongozi na sera zinazohitajika kuhakikisha tunafikia na kutimiza kwa ukamilifu malengo haya. Ni muhimu sisi kama viongozi tuhakikishe kwamba tunaangalia, tunatathmini na kusimamia. Kama nilivyosema awali, mkutano huu unafanyika kwa wakati muafaka, hasa ikizingatiwa kwamba kwa sasa Afrika ndilo bara lenye vijana wengi zaidi. Takwimu zinaonyesha kuwa ifikapo mwaka 2050 Afrika itatoa nchi 10 zenye idadi kubwa zaidi ya vijana duniani. Kwa mujibu wa World Economic Forum, zaidi ya 60% ya watu wa barani Afrika ni vijana walio chini ya miaka 25. Afrika itakuwa na 42% ya vijana wote duniani, na umri wa wastani wa nchi za Afrika ni chini ya miaka 20. Hii inatuonyesha kwamba kuna mambo mengi ya kimaendeleo hususan kwenye mambo ya afya, ili tuweze pia kukuza wastani wa umri kwa Afrika. Hii inamaanisha habari hii ni nzuri na vile vile ni mbaya kwetu. Hali hii inaweza kuwa nzuri na yenye tija iwapo tutawekeza kwenye rasilimali watu maisha ili kujenga nguvu kazi yenye tija kama ilivyo kwa wenzetu wa bara la Asia. Hatima yetu inaweza kuwa mbaya iwapo hatutofanya uwekezaji sahihi. Tusipofanya hivyo, tutaongeza idadi ya vijana wasio na ujuzi, wasioajirika na vijana wa kujiingiza kwenye vitendo viovu vya kihalifu na uvunjifu wa amani. Je, bara tulilolirithi kwa waasisi wetu waliotafuta uhuru wa Afrika ndilo bara tunalotaka kuwarithisha vizazi vijavyo au wajukuu wetu? Je, Afrika tunayoijenga leo ni yenye uchumi endelevu au uchumi unaodumaa? Tukipata majibu hayo, tutalijenga bara letu vyema zaidi. Vile vile majibu ya masuala haya yatatupa mwelekeo wa sera zetu. Ni wazi kwa viongozi wenye maono hujenga sera zao kwenye maendeleo ya watu na kufuatiwa na maendeleo ya vitu. Na hapa mniruhusu ninukuu maneno ya baba wa taifa hili la Tanzania miaka michache kabla kufariki kwake, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati akihutubia mkutano wa Umoja wa Mataifa jijini New York, alisema, na hapa namnukuu, kwamba development is people, people are the target, creators and beneficiaries of anything known as development. Mwisho wa kunukuu. Kwa tafsiri rahisi, alisema maendeleo ni watu, watu ndio walengwa, ndio waanzilishi na wanufaika wa chochote kinachoitwa maendeleo. Kwa mantiki hiyo, hatuwezi kulikomboa bara letu kiuchumi kama hatutaelekeza nguvu zetu kwenye maendeleo ya rasilimali watu, kwa kuwapa maarifa na ujuzi unaohitajika katika kuyatumia na kuyabadilisha mazingira yao kwa manufaa yao. Waheshimiwa viongozi, tunapozungumzia uwekezaji katika rasilimali watu ni kuhakikisha kwamba uwekezaji unaanza tangu mtoto anapozaliwa, kwa maana upatikanaji wa lishe bora na chanjo stahiki ili kuondoa udumavu ambao mara nyingi hupunguza kiwango cha uelewa na uwezo wa kusoma vizuri kwa watoto hao. Ili kuhakikisha tunaweka msingi mzuri wa elimu, tunapaswa kuwa na maandalizi mazuri ya elimu na hasa elimu ya awali kwa ajili ya kuandaa watoto kimwili, kiakili, kiismu au kijinsia na kiubunifu. Jambo jingine, ili elimu itoe matokeo chanya, ni lazima kuwa na mitaala yenye kukidhi matakwa ya soko la ajira. Kwa mfano, uwepo wa mapinduzi ya nne ya viwanda yameleta mabadiliko makubwa katika sekta zetu za afya, elimu, biashara, teknolojia pamoja na mahusiano na mwingiliano wa kijamii pamoja na usafiri na usafirishaji. Hivyo basi, ni wajibu wetu kuhakikisha Afrika hatuachwi nyuma, tunazitumia fursa hivi vizuri. Hatuachwi nyuma kama ilivyokuwa kwenye mapinduzi haya ya matatu yaliyopita, mapinduzi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Haya ya nne, Afrika ni wakati wetu kuyatumia vizuri. Mwasisi wa taifa huru la Afrika Kusini, hayati Mzee Nelson Mandela alisema, na mimi namnukuu, "Education is the most powerful weapon you can use to change the world," akimaanisha kuwa elimu ndio silaha yenye nguvu zaidi inayoweza kutumika kubadilisha ulimwengu. Na hapa nichukue fursa hii kueleza umma huu baadhi ya hatua ambazo nchi yetu Tanzania imechukua ili kukuza na kuendeleza rasilimali watu. Moja, tumeamua kutenga fedha nyingi kwa ajili ya afua mbalimbali za lishe na huduma za afya ya uzazi wa mama na mtoto. Na katika hili, mimi kama rais wa nchi nimeingia mikataba na wakuu wa mikoa, kila mkuu wa mkoa kuhakikisha anawajibika ipasavyo katika eneo hili. Lakini la pili ni kuanzisha vituo vya elimu ya awali, yani Early Childhood Development Centers, ambayo tunaendelea kuvieneza nchi nzima. La tatu ni mapitio na maboresho ya sera ya elimu, mitaala na programu za mafunzo ili ziendane na mazingira pamoja na mahitaji ya sasa ya maendeleo.
La nne ni uanzishwaji wa mfuko wa kusaidia kaya maskini ujulikanao kama Tanzania Social Action Fund, TASAF. Lengo la mfuko huu ni kupunguza umaskini na kuboresha upatikanaji wa huduma za afya na elimu. Tangu mwaka 2000 zaidi ya kaya milioni 1 zimenufaika na zaidi ya miradi 731 ya miundombinu mbalimbali ya elimu, afya, maji safi na salama, kilimo na mazingira, njia za usafiri na usafirishaji zimetekelezwa. Jengine ni uanzishwaji wa programu ya elimu bila malipo kwenye ngazi za elimu ya awali, elimu ya msingi na hadi sekondari. Watoto wetu wanasoma bila kulipa. Lakini la sita ni uwekezaji kwenye elimu ya ufundi na mafunzo ya mali, yani vocational education and training, ikiwa ni pamoja na kutoa ujuzi bobezi ili kuongeza tija, ushindani na uwezo wa ndani katika kutumia rasilimali za nchi yetu. Saba, kuwezesha vijana kiuchumi kupitia mikopo inayotolewa na halmashauri. Mikopo hii tunatoa 4%. Tumezitaka halmashauri kutenga 10% ya mapato yao ya ndani. 4% inatumika kwa kuwakopesha vijana, 4% inatumika kwa kuwakopesha wanawake na 2% inatumika kwa kuwakopesha watu wenye ulemavu. Jambo la nane ni kuruhusu watoto walioacha masomo hasa wa kike waliopata ujauzito kuweza kurudi tena shuleni na kuendelea na masomo yao. Na hapa nataka niseme kwamba jaribio hili lilianza kule Zanzibar, na furaha kusema kwamba kuna watoto ambao walirudi kuanzia form 1 kidato cha 4, wamemaliza university na sasa wako vizuri. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya kuwarudisha watoto shuleni. Lakini pia kupitia wizara yetu ya kilimo tuna programu maalum inayoitwa Building a Better Tomorrow kwa ajili ya vijana kujishughulisha na shughuli za kilimo, ufugaji na uvuvi ili kuijenga vyema sekta ya kilimo na kufanya sekta hii iweze kuchangia kwa 10% kutoka 4% inayochangia sasa hivi katika uchumi wetu wa taifa. Waheshimiwa viongozi, nimezungumza masuala mengi na kwa kirefu. Sasa naomba mniruhusu niyataje kwa mahususi na kwa muhtasari maeneo muhimu yanaweza kutusaidia kuboresha rasilimali watu ya Afrika ili atusaidie kuongeza mijadala yetu tukiwa hapa. Kwanza, lazima tujidhatiti kutumia rasilimali watu tulionayo kwa manufaa yetu, kwa maana ya reaping the demographic dividend. Idadi kubwa ya vijana tulionayo Afrika ni fursa ya pekee kwa ajili ya mageuzi ya kiuchumi. Badala ya kuacha vijana hawa wakrosi hizo bahari, wapigwe njiani, wazamishwe, kwamba wanakwenda Europe kutafuta maisha bora. Maisha bora watayapata Afrika tukiwaendeleza. Lakini la pili, lazima tuwafundishe watoto wetu kuhusu uzazi wa mpangilio. Kama nilivyosema, Afrika population yetu ni kubwa sana, na population hii inaweza ikatuletea tija au ikatuletea mambo yasiyofaa kama hatukuitumia vizuri. La tatu, kuongeza manufaa kutokana na elimu na mafunzo tunayotoa katika nchi zetu. Tuhakikishe elimu tunayoitoa inawapa uwezo vijana wetu kuongeza tija na kujenga uchumi wetu. Nne, kuongeza uwekezaji katika sekta nyingine zinazoleta ufanisi katika huduma za elimu na afya. Ni lazima kuwekeza katika miundombinu kama vile njia za usafiri na usafirishaji, kuongeza nishati au umeme, maji safi na usafi wa mazingira, Haya yote tukiyaboresha yanaweza kutusukuma katika kutoa huduma za afya na elimu ili ziwafikie watu wote na ziwe endelevu. Jambo la tano ni utekelezaji wa programu za hifadhi ya jamii katika uzalishaji, yani implementing productive social safety nets programs katika nchi zetu. Waheshimiwa viongozi, kuzifungua fursa katika kuitumia rasilimali watu ya Afrika ni wajibu wa kimaadili na ni sharti muhimu la kiuchumi, kwani kwa kuwekeza katika hifadhi ya jamii, kuongeza rasilimali fedha kwenye elimu na maendeleo ya rasilimali watu, tunaweza kuijenga Afrika yenye mafanikio jumuishi. Kwa hivyo, inatupasa tuunganishe nguvu za serikali, asasi za kiraia na sekta binafsi ili kufanya uwekezaji unaohitajika na kujenga mazingira wezeshi ya kukua na kuendelea kwa rasilimali hii muhimu ambayo ni watu wetu, vijana wetu. Kwa pamoja tunaweza kujenga mustakabali mwema wa Afrika kwa kuhakikisha ndoto za vijana wetu zinatimia. Waheshimiwa viongozi, wakati nikihitimisha, nisisitize kwamba suala la maendeleo ya rasilimali watu wa Afrika haliwezi kuja kwa kubahatisha na halina mbadala. Lazima tuwe na mipango madhubuti ya kuhakikisha rasilimali watu Afrika inaendelezwa kwa manufaa ya bara hili na kwa maendeleo yetu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niseme wakati ni sasa, inawezekana kila mmoja atekeleze jukumu lake kwa nafasi yake, tuendeleze bara letu Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akimaliza kuongea hapo na akizungumza na mshereheshaji anasema kabla sijakupa.